Karibu Lecture Room Online. Siku ya leo tutajifunza jinsi ya kuweka water reflection. Water reflection huwa inaonekanaga kama hivi. Sasa leo tunaenda tunajifunza hatua kwa hatua jinsi unavyoweza kuiweka hii water reflection. Utaifungua picha yako. Hatua ya kwanza uta add new layer. Uki add new layer, utakuja kwenye tabu ya image, utachagua canvas size. Canvas size watakuletea option mbalimbali. Hakikisha width yako ipo 100%. Vile vile relative hakikisha umewekea tiki. Hii mishale inaonyesha sehemu ambayo unataka wewe water reflection yako itokee. Kama mimi nataka itokee chini ya hii picha, nita click huu mshale wa juu, utaonekana kama hivyo. Baada ya hapo nita click OK. Baada ya kuclick OK, nita duplicate layer. Nita duplicate layer. Okay. Ukiduplicate layer, utakuja kwenye layer hii ambayo umeduplicate, utaishusha chini kama hivi. Itaonekana kama hivi. Kwa hatua inayofuata inabidi ukaweke wave, weke mawimbi. Utakliki kwenye tabu ya filter. Utakliki kwenye tabu ya filter, utachagua distort, utachagua wave. Hakikisha wave yako wavelength yake minimum ipo 10, maximum 17, amplitude minimum 5, maximum isome 35. Vile vile vert inabidi iwe 1 au 0. Utaklik OK. Tutaona mawimbi yamejitokeza. Hivi ndivyo unavyoweza ukatengeneza water reflection katika Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe channel hii ya Lecture Room Online ili kupata update nyingi zaidi zinazohusiana na Adobe Photoshop. Asante.